20,000 au 30.
Mm. Ndiyo.
Sasa lazima ufikirie hiyo 30, hiyo 10,000 au 20,000 ya juu umeitoa wapi?
Mm.
Maana yake umeingia njia ambazo sio sahihi, na kama umeingia njia ambazo sio sahihi, maana yake hilo jambo lazima litakutokea wapi?
Zenye. Mm. Mm.
Puani, kwa sababu lile unalolipanda ndilo utakalo livuna.
Mm. Ivuna.
Ukipanda mihogo usitegemee kuvuna miwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kijana ni mdogo ila ana madeni mengi. Ehe, yeye kapewa 10,000 kwa ajili ya kununulia nini?
Mm.
Labda boksa.
Naam.
Ehe, sio boksa pikipiki, boksa nguo.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yeye anaenda kununua suruali ya shilingi 20,000.
Mm.
Sasa unafikiria kwamba 10,000 hiyo ametoa wapi? Maana yake kampiga mama, kampiga zungululu baba, kampiga zungululu shangazi.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo sasa ishi maisha yako wewe kama wewe, kubali kwamba hiki kitu ndivyo nilivyo.
Mm.
Kama wewe kwenu unakula ugali na mchicha, ndo kwenu umezaliwa hapo.
Mm. Mm.
Eh? Utafanyeje sasa? Ndo umezaliwa hapo sasa, hauna kwa kwenda, ndo kwenu hapo. Kwa hiyo ishi hayo maisha.